Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media Online TV. Wekundu wa Msimbazi Simba, mashabiki wengi wa Simba waliikatia tamaa Simba na kusema Simba imechoka, Simba wachezaji wake ni wazee. Mashabiki walikuwa wakilalamika na kusema kwamba wanatamani uongozi mzima wa Simba Sports Club ujihuzuru, lakini sio kujihuzuru tu, pia baadhi ya wachezaji watimliwe, waondolewe katika timu hiyo ili timu iweze kuwa vizuri, timu iweze kurejea kwenye ubora wake. Lakini pia hawakuishia hapo, wakaongezea pia kusema kwamba Willy Somba Somba Onana wamemsajili katika upande wa dirisha kubwa Simba Sports Club, wamemsajili kwenye klabu ya Simba Sports Club, lakini wamepigwa, hakuna mchezaji hapo, ni hasara. Ni mchezaji ambaye ni sharobaro, ni mchezaji ambaye hajitumii uwanjani, yani ni hasara tu. Yani Simba wamepigwa. Mashabiki wa Simba walikuwa wakilalamika kwelikweli, wakitoa kero zao, wakilalamika mbele ya waandishi wa habari kwamba viongozi wengi wa Simba wajihuzuru, lakini pia baadhi ya wachezaji waondolewe. Lakini pia Onana wamepigwa. Onana sio mchezaji, lakini ni sharobaro tu, ni tozi tu. Lakini sasa tunaona mechi ya Simba Sports Club dhidi ya Wydad Casablanca, mechi ambayo iliweza kuchezeka katika dimba la Benjamin Mkapa. Sasa tukaona yule yule ambaye mashabiki wa Simba walikuwa kimbeza wakisema kwamba hana maajabu, ni sharobaro tu, hana maajabu, la pia ni hasara kwenye upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Yani Simba wamepigwa, hakuna mchezaji, na sio mwingine ni Willy Somba Somba Onana, yule yule waliyemgombeza na kusema kwamba hana maajabu, yeye ndiye aliyefanya mapinduzi makubwa kwenye upande wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Wydad Casablanca. Tunaona magoli yote mawili Willy Somba Somba Onana, mchezaji ambaye alikuwa hata hatarajiwi hata kidogo, yeye ndiye ameweza kuzitikisa nyavu mara mbili za Wydad Casablanca na kufunga magoli mawili ya kibabe na kuwainua mashabiki waliokuwa wakimkatia tamaa, akawanyanyua wakainuka na kuanza kushangilia na kwa vibe. Hatimaye maneno waliokuwa kiyasema wamejutia, kwa maneno waliokuwa kiyatoa wamejutia. Hatimaye tukamwona mwanahabari wa klabu ya Simba Sports Club, msemaji mkuu wa klabu ya Simba Sports Club na sio mwingine tena ni Ahmed Ally, wakati akifanya mahojiano na waandishi wa habari, yeye alifunguka na kusema basi mashabiki wa Simba muombeni msamaha Willy Somba Somba Onana, muombeni msamaha kwa sababu mlimzungumzia vibaya kwamba hana maajabu, ni mchezaji ambaye ni hasara tu, basi muombeni msamaha. Ambapo mashabiki wa Simba walisikika wakiomba msamaha, Willy Somba Somba Onana, tunaomba utusamehe, na wao walikiri pale pale, hatimaye wakaomba msamaha kwa maneno waliokuwa wakiyazungumza kwamba hakuna mchezaji hapo ila wamepigwa, wameomba msamaha. Lakini pia wameomba msamaha kwa sababu wao walikuwa wakizungumza mashabiki kwamba wachezaji wa Simba wamechoka, wachezaji wa Simba ni wazee, lakini wale wale ambao waliwakatia tamaa kwamba ni wazee, hatimaye mechi ya Simba dhidi ya Wydad Casablanca wachezaji wao wameonyesha kwamba wao sio wazee, lakini wameweza kuwaaminisha mashabiki kwamba sisi sio wazee, lakini sisi ni wachezaji ambao tunafanya vizuri na tunajituma, na ndio maana Simba aliibuka na ushindi wa alama tatu za kibabe, pointi tatu za kibabe katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Wydad Casablanca kwa ushindi wa mabao mawili yaliyofungwa na Willy Somba Somba Onana katika dimba hilo la Benjamin Mkapa. Ushindi kabisa wa kibabe ambao hata mashabiki wa Simba wenyewe walikuwa hawaamini kama ushindi kama huo ungeweza kupatikana, lakini hatimaye umepatikana kibabe kweli kweli, na Simba wanazidi kujiweka katika nafasi nzuri. Tunaona Simba sasa hivi wako katika nafasi ya pili wakiwa na pointi zao 5, lakini juu yao kabisa ambaye anaongoza akiwa ni ASEC Mimosas ambao wao wana pointi zao 10, lakini Simba katika nafasi ambayo yupo ni nafasi nzuri sana, na Simba kwa mwendo huu ikiwa ataendelea kufanya hivi, Simba tunawaona robo finali, hao wanaingia kibabe. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, kama hujasubscribe ni kusituendelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana, na hii ni Sam Media Online TV.